Kwa sababu vijana popote pale, kwanza lazima ujipambanue na uonekane. Kuna vitu vinaitwa hekima na busara. Sasa kijana tunamtarajia awe na hekima, si ndio? Si ndio eh? Alafu busara tutakutana nayo baadaye, baada ya uzoefu na uzeefu. Uzoefu na uzeefu. Kwa hiyo ukija hapa, niliposwa kuwa nimeshajua aliyetoka Mwanza ni nani kwa sababu ya shangwe, aliyetoka Shinyanga huko nilikotoka nijue, kwa sababu kijana popote pale onekana. Kijana popote pale ulipo, fursa yako inaweza ikatokana na wewe kujitokeza. Hawa leo mnaona walio mbele hapa ni kwa sababu waliokuwa vijana kwa wakati fulani, vijana wa muda mfupi, pengine jana walijipambanua, leo unawaona wako kwenye viti vya mbele, wapigieni makofi mengi sana. Na mimi mnayeniona mbele yenu nawapa ushuhuda. Na mimi kidogo nimejitahidi kujipambanua, si ndio eh? Hata nikiishia hapa tu kwenye ukoo wetu hajawahi kuwepo naibu waziri, piga makofi walau kwangu. Mimi nataka niwaambie ukweli. Vijana hapa tukiulizana historical background tuko tofauti, ingawa wengine huwa hawako tayari kusema. Hawako tayari kusema. Na bahati mbaya sana wapo ambao waliokulia kwenye shida kama mimi, wakipata madaraka wanasahau kabisa na wanakuwa wagandamizaji wa vijana wenzao. Na wapo wanaokulia kwenye shida, lakini shida zinawafundisha kuwasaidia wengine wasipate maumivu kama walioyapata wao. Hao ndio wazuri na Mwenyezi Mungu atawabariki. Tuna vijana leo wanapewa madaraka wananyanyua mabega. Kila sehemu anataka aitwe mheshimiwa. Akiingia sehemu anataka watu wasimame. Tutasimama kwa Mungu tu, sio kwa sababu yako wewe. Nataka niwaambie kwa sababu mimi natoa ushuhuda wa kweli. Kama hatutapambana. Mmoja alizungumza hapa alisema tusibweteke, na msemaji akasema pia, akaeleza kuna neno fulani iliandika hapa, akasema kwamba kuna neno alilizungumza, akasema vijana tusideke, akasema tuache kulalamika. Nikasema ningelisema mimi hilo neno naibu waziri hapa leo kungechimbika mitandaoni. Uongo kweli? Anatuambia hivyo wakati yeye ni naibu waziri, aje na yeye huku aone. Uongo kweli? Lakini kwa sababu limesemwa na mtu mwingine imekuwa shwari. Uongo kweli? Niwaambie ndugu zangu, na mimi nitasema hapa, na ndio maana natamani hata NGOs mtoe elimu ya kwanza kuwajaza ujasiri vijana wetu, lakini pili kuwaambia positive mindset, na tatu kuwaambia ndoto, makusudio, malengo na shabaha. Na ndio maana akina Nasi Escobar, na hapa nazungumza na vijana sasa, natoka kwenye hiyo itifaki. Nasi Escobar aliwaambia na akaimba kwa vijana, I know I can to be where I wanna be. If I work hard every day, I'll be where I wanna be. Kijana wetu mmoja Ben Pol naye akawaimbia vijana akasema, wenye ndoto za kuwa mapilot, una ndoto ya kuwa nini? Jiamini, sijui unaweza, si ndio? Vijana wewe. Hivi mpaka niimbe nani kamwaga pombe yangu hapa ndo tucheze tushangilie? Ndio mnapenda hayo, si ndio eh? Tukiambizana ukweli hatutaki. Yupo hapa na kijana ambaye amehangaika sana Mwalimu Nyerere Foundation, nimemwona hapa, nyosha mkono juu, piga makofi kakaangu, pigeni makofi. Na wajua vijana ambao mimi ndo tunaongozana hapa, si ndio? Mimi wanasema unawaongoza vijana. Mimi si waongozi vijana, tunaongozana. Si ndio eh? Sasa lazima tuangalie, lakini pia hata ukiangalia kwenye nyimbo zile ambazo zinatutia moyo na uzalendo na morali ya kufanya kazi hatuzipendi. Tunapenda nyimbo tu zile za nini? Wimbo gani mpya sasa hivi? Vijana wewe, wimbo gani? Naam? Empiga kakola kidogo. Nini? Hatu? Hadi? Nani anajua vizuri aseme mmoja? Mzee wa vijana Mwenge. Umesema? Hani? Hani oye! Nani kamwaga pombe yangu oye? Si tunaelewa eh?
Jaribu kufikiria, nataka tu kuambia hapa na tunazungumza kama vijana. Jaribu kufikiria kwenye eneo ambalo tumeweka mapenzi ya dhati kwenye nyimbo zetu, kama tungekuwa tunaimba na kuweka mapenzi hayo hayo kwenye kutafuta maarifa na ujuzi, wajibu ambao tunao na sisi tuwahakikishie na kuahidi, Tanzania yetu lazima iwe salama, na usalama wa Tanzania yetu si kitu kingine chochote, ni sisi wenyewe kuipenda nchi yetu, kuwa wazalendo kwa nchi yetu na kuitumikia kwa moyo wetu wote. Maarifa tuliyo nayo, maarifa ya kuzaliwa na maarifa ya kitaaluma, tuyatumie katika kushiriki kulijenga taifa letu Tanzania. Hatuna taifa jingine lolote. Kokote utakakoenda wewe utaitwa ni mhamiaji, na bahati mbaya zaidi wengine utaitwa mhamiaji haramu kama hujafuata utaratibu. Lakini ukienda kule utaitwa wewe ni mgeni, utaenda kule kwa green card, utaenda kwa utaratibu mwingine wowote, bado utaendelea kuwa mgeni. Utaenda kwa kama ni asylum, utaenda kwa utaratibu wowote, lakini hakuna taifa litakalo kutambua kama mzawa isipokuwa Tanzania peke yake. Ipigie makofi Tanzania yako salama. Hivyo basi, vijana wenzangu, niendelee kuwaomba, niwasihi na niwaase pamoja.